Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya mchana. Basi karibuni tena katika kipindi cha mchana. Kabla ya kuanza, naomba tuimbe wimbo namba 80. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbukana kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati wa mchana. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya mchana tukiomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza jinsi ya kukaribia karibu na ulipo na kupata mibaraka yako. Utusamee mahali pote ambapo tumekukosea na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo namba 6 linalosema maombi ya imani. Maombi ya imani, fungu la maandiko linapatikana katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 14 hadi wa 16. Anasema, imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba Enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Maombi ni njia ya mafanikio ya mbingu katika kuishinda dhambi. Ukitaka kuishinda dhambi, omba. Kuna wengi ambao ingawa wanajitahidi kutii amri za Mungu, wana amani kidogo au furaha. Upungufu huu katika uzoefu wao ni matokeo ya kushindwa kuizoesha imani yao. Wanatembea kana kwamba ni katika ardhi yenye chumvi, nyika iliyokauka na udongo kupasuka pasuka. Wanaomba kidogo, wanadai ahadi chache, wakati wanaweza kuomba au kudai mengi, kwani hakuna kikomo kwa ahadi za Mungu. Hao hawawakilishi kwa usahihi utakaso unaokuja kwa kuitii ile kweli. Tunaomba kidogo, ndio maana tunapata kidogo. Tukiomba sana tunapata vingi. Bwana angependa wana na binti zake wote wawe na furaha, amani na utiifu. Kupitia kupata imani, anaye amini anamiliki baraka hizi. Kupitia kuizoesha imani, kila upungufu wa tabia unaweza kutolewa, kila unajisi unaweza kusafishwa, kila kosa linarekebishwa, kila ubora unapata kuendelezwa. Prayer ukurasa wa 52 aya ya kwanza. Katika maisha yangu nimebaini kwamba napokuwa na muda mwingi wa kuomba ndio napata amani katika moyo. Hata kama kuna milima mikubwa sana, hofu nyingi, lakini baada ya maombi najua the Lord will take care, Bwana atasimamia, milima itaondoka. Maombi ni njia ya mafanikio katika vita dhidi ya dhambi na ukuaji wa tabia ya Kikristo iliyowekwa na mbingu. Ushawishi wa Bwana ambao unakuja ili kujibu ombi la imani utatimiza katika roho ya muombaji yote ambayo anaomba. Kwa msamaha wa dhambi, kwa Roho Mtakatifu, kwa haiba kama ya Kristo, kwa hekima na nguvu ya kufanya kazi yake, kwa zawadi yoyote ambayo ameahidi, tunaweza kuomba na ahadi ni mtapokea. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles, ukurasa 300, 563 na 564. Prayer ukurasa wa 52 aya ya pili. Kila tunaloliomba kwa imani anasema tutalipokea. Mungu anatamani kutufanyia mambo makubwa. Fungu au kazi yetu ni kuomba na kuamini. Kesheni mkiomba, kesha na ushirikiane na Mungu anayesikia maombi. Iweke akilini mwako kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Wakorintho wa kwanza 3. Sema na tenda kwa kupatana na maombi yako. Itafanya tofauti ya milele kwako endapo jaribu litathibitisha imani yako kuwa ya kweli au kuonyesha kwamba maombi yako ni mfumo fulani tu. Haya maombi ya mfumo hapana. Maombi ya kifarisayo hatuyataki. Unatakiwa kuomba kwa dhati na imani, ndipo Mungu atajibu. Prayer ukurasa 53 aya ya kwanza. Wakati fadhaa zinatokea na magumu yanakukabili, usitafute msaada kwa wanadamu. Ukienda kwa wanadamu daima watakukatisha tamaa. Anasema mwachie na kumtegemea Mungu kwa yote. Yote, sio eti haya 55 watanisaidia wanadamu, 45 mpelekee yote Mungu. Kitendo cha kuambia wengine shida zetu hutufanya tuwe dhaifu. Unaanza kueleza mimi na shida hii, nimelala njaa, inasaidia nini? Mweleze Mungu, na hakileti nguvu yoyote kwao, wanabaki kukusema tu.
Kinaweka juu yao mzigo wa udhaifu wetu wa kiroho ambao hawawezi kuutua, Yani hawa wanadamu tunaowaambia haya na hili na hili hawezi kutua nini mzigo tulio nao. Mweleze Mungu. Tunatafuta nguvu kutoka kwa mwanadamu anayekosea, mtu mwenye mwisho anayekufa, wakati tunaweza kuwa na nguvu ya Mungu asiyekosea na asiye na ukomo. Prayer ukurasa wa 53 aya ya 2. Na kama unamtegemea mwanadamu kwamba ndiye atanisaidia, wanadamu unaweza ukamtegemea kesho akakuangusha chini, maana ni mwanadamu. Na Yeremia 17 mstari wa kwanza anasema 17 mstari wa 5 anasema amelaaniwa amtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Na amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Hebu angalia hapo Yeremia 17 nadhani mstari wa 5, si ndio? Kwamba amelaaniwa anayemtegemea nani? Mwanadamu. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kumtegemea nani? Mungu. Hebu soma hiyo Yeremia 17 mstari wa ngapi? Wa 5. Anasemaje?
Anasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Yaani unachotakiwa ni kuwa karibu na Mungu. Yaani kwamba tuombe maombi, yani kwamba kama ni fulani nategemea anisaidie Mungu, umguse. Sio mimi nikamweleza shida yangu, umguse ili ye mwenyewe hata aniite kama ni msaada anipatie. Hauna haja ya kujipelekea au kusafiri huku na kule hadi miisho ya dunia ili kupata hekima, kwa maana Mungu yuko karibu nawe. Sio uwezo ulio nao sasa au utakaokuwa nao mbeleni ndio ambao utakupa mafanikio. Ni kile ambacho Bwana anaweza kufanyia. Tunahitaji kuwa na imani ndogo sana juu ya kile mwanadamu anachoweza kufanya na ujasiri mkubwa zaidi kwa kile Mungu anachoweza kufanya kwa kila roho inayoamini. Anatamani mno wewe umwendee kwa imani. Anatamani sana utarajie kutoka kwake mambo makubwa mno. Anatamani kukupa ufahamu katika mambo ya kidunia na pia katika mambo ya kiroho. Anaweza kuzinoa bongo au akili zako na zikawa bora zaidi. Anaweza kutoa busara na ustadi. Weka talanta zako katika kazi hiyo. Muombe Mungu akupe hekima nawe utapewa. Christ's Object Lessons ukurasa 146, Prayer ukurasa wa 53 aya 3, kwamba tumtegemee nani? Mungu peke yake. Na kawaida kosa kubwa limetokea kwamba baada ya kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, nataka eti mapenzi yangu ndiyo yafanye nini? Mungu nisaidie gari, halafu nitamgonga na fulani, halafu nitamuonyesha na si unaona na mimi. Hayo sio maombi yanayotakiwa kwenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu anaweza kukuacha hata bila chakula siku moja, ukakosa gari hata basikeli ya kutembelea, lakini una furaha moyoni, na hicho ndicho tunatakiwa kukilenga. Maombi na imani vitafanya mambo ya ajabu. Maombi na imani.
Imani.
Kama wewe hujapitishwa kwenye mitihani ya kufunga na kuomba, hamna kitu. Na ndiyo maana mimi nasema kwamba nikienda kwenye vichaka vichaka hivyo unakuta warokole ndio wamejaa wanaomba. Tena mambo wanayoomba ni mambo mengine ya kipuuzi. Mungu nipe bungaro ili watu wakiniona mimi wanikome. Hilo sio ombi, lakini kwa sababu ya ujinga wao Mungu anawajibu hivi hivyo, kwamba siku moja atakuja wapitisha waonyeshe kwamba mliokuwa mnayaomba sivyo, lakini niliwapa tu. Walitakiwa kuwepo hapo Wasabato wakifunga na kuomba na kumlilia Mungu ili awape nguvu ya kushuhudia ulimwengu. Lakini wako wapi? Tunatunza Sabato, tuna amri zote na roho ya unabii. Sawa, hivyo ni vya muhimu, lakini havitasaidia kama sisi hatuna maombi na imani mbele za Mungu. Ninaogopa kwamba hakuna imani hiyo ambayo ni muhimu na nyeti kuwa nayo. Je, hutavaa njuga dhidi ya kukatishwa tamaa na vishawishi hata tuvunjike moyo? Mungu ni mwenye rehema, na tukifurahi katika kweli inayotakasa na inayoboresha maisha, Tunaweza kufanya kazi nzuri na thabiti kwa Mungu. Maombi na imani vitafanya mambo ya kushangaza. Neno lazima liwe silaha yetu ya vita. Miujiza inaweza kufanywa kupitia neno kwa kuwa lina faida au manufaa kwa vitu vyote. Evangelism ukurasa 489, Prayer ukurasa wa 53 aya ya 4. Yaani kwamba kwa kuomba Mungu anatenda. Yaani mara nyingi tunatumia muda mwingi kwa kufanya kazi ambapo tungeomba sana Mungu angezitenda kwa sekunde hii moja. Imani ichanganywe na maombi yetu. Watu wa Mungu lazima wasonge kwa uelewa. Hawapaswi kuridhika mpaka watakapotubu kila dhambi inayojulikana. Kisha ni haki na wajibu wao kuamini kwamba Yesu anawakubali. Hawapaswi kungojea wengine washinikize kupitia gizani na kupata ushindi ili wafurahie. Furaha kama hiyo itadumu hadi mkutano utakapofungwa tu. Hamjona hii mikutano imekuwa misisimko. Hiyo mhubiri akishatoka imekwenda. Tunatakiwa kuwa na zoezi la kuomba na kufunga. Lakini Mungu lazima atumikiwe kwa kanuni badala ya hisia. Hizo hisia hazitakiwi. Asubuhi na usiku jipatieni ushindi katika familia zenu. Usiruhusu kazi yako ya kila siku ikuzuie katika hili. Yaani sawa, naenda kushuhudia, naenda kuhubiri. Kuhubiri ni vizuri, lakini pata muda wa kuomba.
Omba.
Kuwa na muda wa kuomba, na unapoomba amini kwamba Mungu anakusikia. Kuwa na imani iliyochanganywa na maombi yako. Unaweza usipate jibu la haraka wakati wote, lakini basi ni kwamba imani hiyo inakuwa inajaribiwa. Unathibitishwa kuona ikiwa utamtegemea Mungu, ikiwa una imani hai na inayodumu. Na mimi nawaambia Mungu daima huwa ni wa dakika za mwisho. Kwa mfano, tarehe fulani tunatakiwa tuwe na pesa ya kufanyia kitu fulani. Hapa mwanzoni Mungu hazitoi. Dakika ya mwisho kabisa, unaweza ukasema leo tarehe 5, tarehe 5 hazitoi asubuhi, atazitoa jioni jioni kabisa, ili atupime kwamba je, tunamtegemea au tutaanza kusema kuna mama mmoja akasema, sasa naenda kwa waganga wa kienyeji, niende kwa fundi nikaangalie baraka nani nyota yangu, nimefunga nimeomba wewe, na Mungu afanye nini? Hasikilizi wala hajanijibu. Mwingine akaniambia, dada mmoja, nimeomba wewe nasubiri wa chumba, wala hawaji wala hakuna hata anayenisalimia. Kaambia hapana, hujachubuka magoti, unatakiwa uombe mpaka magoti yachubuke. Imani sio kukurupuka, ni kumtegemea Mungu kwamba nitaomba nachoomba kwa sababu niko mikononi mwa Mungu, niko salama. Bana, ngoja niulize, wewe ulishawahi kuombea chakula na chakula hakiji? Chakula unachopewa ni cha mara hii moja.
Moja.
Yaani unaomba unipe chakula, nipe magunia, lakini leo unapewa kanusu kilo kakula leo tu. Eti unaomba Mungu nipe hiki na hiki, lakini Mungu anakupa nusu kilo tu siku hiyo. Huwa anasema si leo umekula? Una haraka gani? Unataka akupe magunia ya kesho? Unajua ya kesho yatosha maovu ya siku ya leo. Ndicho hicho mimi huwa nakwenda nacho. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya hivyo, kwani ni mwaminifu. Ondoa boriti nyembamba ya imani, yache yote juu ya ahadi za Bwana. Mtumaini Mungu gizani. Huo ndio wakati wa kuwa na imani. Lakini mara nyingi mnaruhusu hisia ziwatawale. Mnatafuta kustahili ndani yenu wakati hamuhisi kufarijiwa na Roho wa Mungu, na mnakata tamaa kwa sababu hamuwezi kupata. Hamjamtumaini Yesu vya kutosha. Yesu wa thamani hamfanyi kustahili kwake kuwa yote yote. Namna bora zaidi mnayoweza kuifanya kwa uwezo wenu bado haitazidi fadhili za Mungu. Ni thamani ya Yesu ndiyo itakayowaokoa, damu yake ndiyo itakayowatakasa. Lakini mnayo kazi Ya kufanya. Lazima mfanye kile mnachoweza kwa upande wenu, muwe na bidii na kutubu, kisha muamini. Prayer, ukurasa wa 54 aya ya kwanza. Niwaletee kisa kidogo cha kumtegemea Mungu na visa vingi sana ambavyo Mungu amenipitisha mahali pasipo tegemewa. Siku moja nilikazana kufunga na kumlilia Mungu. Nilikuwa katika nchi ya Philippines ningali nasoma. Mungu niletee kodi ya nyumba, maana si unakaa wewe ukienda Uingereza unadhani unaenda na nyumba yako, lazima ulipe kodi, si ndio? Umeme na maji lazima ufanye nini? Na chakula.
Ulipe.
Ulienda kufanya nini? Nilienda kusoma na hela ya kusoma. Hela ikakatika ghafla. Unajua katika ghafla?
Nakushtukiza.
Kukushitukiza. Si mnaona hapa kwa mfano hapa tunafanya kazi ya uinjilisti, mnaona hivyo kata ghafla pa zote zimekatika. Na mimi nasema wa ukimbia kimbie. Kwa sababu gani? Mi huyu Mungu namjua anavyofanya kazi. Wakati mwingine anapokatisha ghafla, Wakati huo ndio nikaanza kuambia binti zangu, si mlikuwa mnazoea hata kawali ne ka ugali mnakatupa eti aka kana shida yote mnatupa jalalani.
Nastuka.
Sasa ngoja muone sasa. Mlo mmoja kwa nini?
Najifanya wa kimataifa.
Kwa siku moja au baada ya siku mbili. Sasa nimekazana kuomba, nimekazana kuomba. Mtu mmoja akaniambia, sasa utafanyaje na familia? Una mke na watoto utafanyaje?
Ulienda nao?
Ni kwa nao huko. Mke na watoto. Unajua imani ni mambo magumu sana. Yaani imani kama kutembea kwenye kamba nyembamba.
Na
Ukimtegemea Mungu wewe ukiniachia nadumbukia wapi? Huko shimoni. Tumeenda tumeenda nakwambia hali ikawa ngumu. Unajua hali ikawa ngumu. Yaani hata unga wa uji. Yaani baada ya kupika ugali unga utaisha haraka. Naona watu tunapika nini?
Napika uji.
Uji. Sasa kwanza kupika uji, baadaye na ule unga wa uji nao ukaisha. Hebu niambie kichwa, wewe ukiona mvi zinaongezeka mnadhani nimezeeka, mimi bado nimo bwana. Sema tu, yani unawaza, yani akili mpaka inagota. Saa ikafika kila kitu kimeisha na unga wa uji umekwisha. Kodi ya nyumba, hela na hela vipi? Unajua yani wewe ukiona daiwa kodi ya nyumba, yani kama hela zikiisha wa kodi ya nyumba naye kila siku anakuamkia tu.
Ndo
Sasa mimi nitapelekaje watoto wangu shule? Sijui yani kila mahali ni kero. Wakisha kuja tu, sasa hivi vipi hela hivi na hivi? Naambia nipe muda. Unarudi unapiga magoti. Mungu, si unaona hao watu wote? Ni jina lako linatukanwa. Sasa unaniachaje? Yaani mimi naomba unilinde angalau wasinifukuze kwenye hii nyumba. Ukishamaliza kuomba hivyo, kesho tena amekuja hivyo hivyo. Mwisho yule anayenidai kodi ya nyumba akasema nimechoka sasa, leta TV yako, leta sijui na keyboard na nini ile vinavyomeremeta, na angalau nitaenda kuuza hivyo. Ameenda navyo, hakuna. Kwa mfano hapa Tanzania ukiuza TV nani ananunua? Sasa hivi hata ukiuza bei rahisi kila mtu anayo nyumbani, hakuna anayevinunua.
anataka bei rahisi.
Niliishi hivyo. Mtu mmoja ndiye akanipigia, akaniandikia barua. Simu hizi, mambo ya simu zimekuja kuja siku hizi. Unaishije? Nikamwambia yani mimi naishi naona kuna kucha linazama, hata sijui nafanyaje. Sasa mimi nitakutumia $100. $100 unajua ni hela, ndiyo kodi ya nyumba. $100 si 250,000. Kodi ya, yani kodi ya nyumba. Nilipo kodi ya nyumba nilale njaa. Kwa hiyo yule wa kodi ya nyumba nikamzima.
Ukamweka pembeni.
Nika
Ukawa tumia kidogo kidogo.
hamna kodi ya nyumba, nikasema hela hazipo. Nachoropoka naenda kununua maembe na mapapai na mahindi na kula, siku zinaenda. Na naendelea nakazana kuomba angalau nipate uji wa kufanya nini? Wa kufuturu. Hivyo hivyo mpaka Mungu alipofungua njia baada ya miaka miwili zikaingia pesa ambazo sikutegemea hata kama zingeingia. Ni baada ya kuomba. Mungu daima mpaka akupime kwanza imani yako kwamba je, utamtegemea hata katika shida? Si ndio? Katika shida utamtegemea, utaamini kwamba atafungua njia. Unajua sisi tunasema Mungu fungua njia kupitia kwa fulani kwa sababu ana pesa. Kama uko jangwani sasa, uko jangwani, naomba kwamba Mungu afungue njia kupitia wapi?
Akimtoa hujui hata
Mungu nyesha mvua jangwani.
hujui.
Hiyo ndiyo imani.
Full stop.
Watu kama kina Charles Taylor, Faith Missions walikuwa nasema God is work done in God's way shall never lack God's supply. Kazi ya Mungu ikifanyika katika utaratibu wa mbingu haitatindikiwa na Mapato ya Mungu. Tunatakiwa kuamini hivyo na kuendelea kuomba na Mungu atatoa.
Amina.
Anasema usichanganye imani na hisia pamoja. Vipo tofauti. Acha hisia, kuna ile misisimuko. Mungu tupatie magari, Mungu tubariki. Hayo ni misisimuko tu.
Akili zako.
Tunachotakiwa kushughulikia ni chakula cha kila siku na mavazi. Lakini mambo mengine tupatie magari na nini, hivi vyote ni kutojua kuomba. Sawa, gari inaweza likaja, lakini gari sio basic need. Gari ni luxury. Mungu anachoangalia mahitaji ya siku kwa siku. Aliniumba, kwa mfano nilikuwa namwambia Mungu, wewe kosa lako uliniumba mimi nikiwa nakula. Sasa usiponipa ugali leo nakufa. Sasa uchague mwenyewe. Kwa sababu ningekuwa sisi niko kama jiwe, kwani ningekuwa na shida ya kumwambia mtu nipe, Mungu nipe mkate wangu wa kila siku? Inabidi niombe nipe mkate wangu wa kila siku kwa sababu ameniumba nikiwa nakula. Hayo ndio tunatakiwa kwamba Mungu nipe na nguo ya kuvaa. Anasema tunapaswa kuwa na imani. Imani hii lazima tuifanyie mazoezi. Usije ukadhani kwamba imani ni misisimuko tu. Ndio maana kwa mfano mtu mwingine anajua kudanganya ni kazi rahisi tu.
Dakika mbili tu.
Anaweza kuambia kwamba unajua hizi hela nataka kufanyia kitu kama hiki na hiki. Mi nimeshafikia stage ambayo kusema hizi hela unazonipa za nini, subiri kwanza. Sitaki kwenda kufanya hapo uongo uongo, kwa sababu nikifanya uongo uongo Mungu ataniacha. Na mimi naogopa kuachwa na Mungu, kwa sababu Mungu akishaniacha nitaburunda mambo mengi. Anasema kwamba amini, amini. Hebu imani yako ishikilie baraka na ni zako. Hisia zako hazina uhusiano wowote na imani hii. Imani inapoleta baraka moyoni mwako na unafurahi katika baraka, sio imani tena, bali ni hisia. Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 157. Maombi na imani vinashikilia nguvu za Mungu. Imani ya kweli na ombi la kweli vina nguvu kiasi gani? Ni kama mikono miwili ambayo mwanadamu muumbaji hushikilia nguvu ya upendo usio na kipimo. Prayer ukurasa wa 54 aya ya 2. Imani ni kumtegemea Mungu.
Mungu.
Yaani wanasema to move by faith is to move absolutely blind. Kutembea kwa imani. Si mlishaona kipofu mzee, si ndio? Ana katoto kadogo, huyu ana kabakuli ka kuombaomba, yeye ameshika tu hivi. Hivi anaenda, yani kale katoto kanakaongoza kakifika mahali fulani, yani mahali kakiruka hivi naye anaruka.
Hajui hata kupelekwa. Akaambia njoo kwa Yesu.
Anajua nikikanyaga hapo haribu tayari nitadumbukia. Kwa hiyo yani anategemea macho ya nani? Ya huyo. Kwa hiyo tunapotembea kwa imani tunamtegemea Mungu kwamba Mungu utakapoongoza mapenzi yako ndio yawe mapenzi yangu. Kwa mfano, kama una pesa si unanunua hata magari, unafanya unachotaka. Kama una pesa unafanyaje?
Una uwezo huo.
Unabaki kusema Mungu usiponishikilia leo nalala njaa. Unajua ni katika dhiki na kutindikiwa ndio mwanadamu anajifunza kumtegemea Mungu. Yaani hata ukipewa kipande cha muhogo kabla hujakila unasema Mungu nashukuru sana umenipa hii kipande cha muhogo. Ninakuomba na nakusihi wale wasio nacho huu mchana uwakumbuke na uwapatie. Sio ni sala ya heshima.
Yaani
Lakini kama vyote vyote vipo, hata wengine hata unajua hata kula wanakula bila hata kuomba. Si anaona hivi ni haki yangu tu, nakimbia kimbia mbio. Anasema imani ni kumtegemea Mungu, kuamini kwamba yeye anatupenda na anajua ni nini kinachotufaa. Kwa hivyo badala ya njia yetu inatuongoza kuchagua njia yake. Badala ya ujinga wetu inakubali hekima yake. Badala ya udhaifu wetu nguvu zake. Badala ya dhambi zetu haki yake. Maisha yetu sisi wenyewe tayari ni yake. Imani inakubali umiliki wake na inakubali baraka zake. Ukweli, unyofu, usafi zimeonyeshwa kama siri ya mafanikio ya maisha. Mnasikia jamani? Ukweli, unyofu, usafi. Maisha ya dhambi, naambia dhambi haina, yani dhambi haina nini? Baraka. Unaitenda unaweza ukadhani kwamba nadanganya nipate gari nipate hela.
utumwa
Umelaaniwa, kesho utalipa. Na ndio maana nikiona mimi mtu anakuja ananidanganya, yani mimi ukitaka tukosane unidanganye.
na uongo.
Mara sasa hivi saa 2, saa 4, kesho saa
Yaani ukisha nidanganya tunasema huyu mtu bado ni wa kidunia. Mkristo ndio ni ndio, sio ni sio.
hiyo.
Anasema ni imani inayotuweka katika umiliki wa haya. Kila msukumo mzuri au matamanio ni zawadi ya Mungu. Imani hupokea kutoka kwa Mungu maisha pekee ambayo yanaweza kutoa ukuaji wa kweli na ufanisi. Gospel Workers ukurasa 259. Sala na imani hushikilia nguvu za Mungu. Imani ya kweli na sala ya kweli zina nguvu iliyoje!
Yangu.
Ni kama mikono miwili ambayo muumbaji wa mwanadamu anashikilia nguvu ya upendo usio na kikomo. Imani ni kumtegemea Mungu, yaani kuamini kwamba anatupenda na anajua ni nini kilicho bora na cha manufaa kwetu. Hivyo badala ya njia yetu wenyewe inatuongoza kuchunguza njia yake. Badala ya ujinga wetu inakupa hekima yake. Badala ya udhaifu wetu nguvu zake. Badala ya dhambi zetu haki yake. Maisha yetu sisi wenyewe tayari ni yake yeye. Imani inakiri umiliki wake Mungu na inakubali baraka zake. Ukweli, unyofu, usafi husondwa kidole kwamba ndiyo siri ya mafanikio ya maisha. Yaani uadilifu, kwa Kiingereza wanasema integrity and serenity. Usiumbe hata yodi moja. Ni imani ndiyo inatuweka katika kumiliki na kuyashika haya. Kila msukumo wa jambo jema au matamanio mema ni zawadi ya kutosha kwa Mungu. Imani hupokea kutoka kwa Mungu uhai ambao peke yake ndiyo unaweza kutokeza ukuaji wa ufanisi wa kweli. Gospel Workers ukurasa wa 259, Prayer ukurasa wa 54 aya ya 3. Maisha yetu yanapaswa kupatana na maombi yetu. Sawa? Maisha yetu yanapaswa kupatana na maombi yetu.
Tunachokiomba ndo kile tunachokifanya.
Kwa mfano, kuna maombi ya kirokole, sawa?
Ndio.
Eti Mungu ipindue CCM. Hayo Mungu ana habari nayo. Yesu alijiingiza kwenye siasa. Tena wengine unakuta wako huko kina mchungaji fulani anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli ni CCM. Naona kwamba huyu naye ameenda mbali. Yaani dini na siasa usije ukavichanganya. Kwa hiyo unapoomba, omba mambo ambayo yanasaidia katika kazi ya Mungu. CCM hawa wanasiasa kuibiana kula yananihusu nini mimi? Kwanza msabato wa kweli hatakiwi kujiingiza kwenye politics, eti kugombea hata mavyeo vyeo. Sasa anatakiwa yani kama Kristo alivyokuwa mbali na siasa na mbali na mambo ya kidunia, anatakiwa kuwa naye mbali na mambo ya kidunia. Maisha yetu yanapaswa kupatana na maombi yetu. Omba kwa imani na hakikisha unayapatanisha maisha yako na maombi yako ili upate baraka ambazo unaziombea. Imani yako isidhoofike, kwani baraka zinazopatikana zinalingana au zinatoshana na imani tuliyo nayo. Na iwe kwako kulingana na imani yako. Na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba katika sala mtapata. Mathayo 9 mstari wa 29. Ombea mambo ambayo ni ya kujenga ufalme wa Mungu, sio mambo ya kidunia tu.
Mungu.
Na vile vile Mathayo 21:22. Omba, amini, furahi. Mwimbieni Mungu sifa kwa sababu amejibu maombi yenu. Muendelee kwa neno lake. Yeye ni mwaminifu aliyeahidi, kulingana na Waebrania 10:23. Hakuna ombi hata moja la dhati litakalopotea. Unamwekesha Mungu benki tu. Mungu tusaidie hela ya kuhubiria, tusaidie hela ya chakula bana. Pamoja na kwamba hali hapa ilishakuwa mbaya, tumesha kula mlo mmoja kwa siku, uji kwa siku moja tu tangu ukae hapa. Si huu ni tunaenda mwezi wa 3. Alafu watu wakasema watashindwa hata kustimu, watashindwa hata kuhubiri.
Na tutakula vitu.
Si mpaka sasa hivi
Watatawanyika, tapiga mchungaji.
mpaka sasa tunaendelea. Una habari Mungu huwa hatoagi vitu vya kupita kiasi msije mkaanza kujikinai na kunani hivi. Hapa kwa mfano hii hali iliyoko hapa sasa hivi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi na muda wa kukaa Kusoma, kuomba kuliko kipindi cha nyuma ambacho nilikuwa nashinda kuomba, kulinda hela tu na makelele.
Makelele.
Watu wamekuja hapa ni tunaita nini? Wasakatongi, watu wanaojitafutia pesa tu, imani hawana. Wengine anakuambia nikuja hapa kutafuta maokoto. Unamwangalia kichwani, huyu ana akili timamu. Hela za zaka nazo ni za kusema unatafuta maokoto. Kwa hiyo tunahitaji utulivu, Integrity and serenity, kumkaribia Mungu, kujua mapenzi yake ni yapi, na tuombe sawa sawa na mapenzi yake. Mungu anachotaka ni kazi yake ifanyike. Bana, kama naifanya sinahitaji kula.
Mm.
Eti kama naifanya nahitaji kula.
Mm.
Haya, je, nimetindikiwa? Nguo nilizo nazo tu hata nikazivaa sizimalizi.
Hapana.
Yesu alikuwa na kanzu moja. Mimi na suruali karibu tano, zaidi ya tano, na mashati sijui mangapi.
Leo na nyingi zaidi. Nyingi.
Hayo eti mimi kwa eti Mungu nisaidie nguo. Nguo milo halimo kwenye kichwa changu. Mungu nisaidie sijui gari kama sina panda daladala tu naenda, maisha yanaendelea. Anasema hivi, mwimbieni Mungu sifa kwa sababu amejibu maombi yenu, muende kwa neno lake. Yeye ni mwaminifu aliyeahidi. Waibrania 10:23. Hakuna ombi hata moja la dhati litakalopotea. Mfereji upo wazi na mkondo unatiririka. Unabeba sifa za uponyaji ukimimina mkondo au umeme wa uhai unaorejesha upya afya na wokovu. Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa 724, Prayer ukurasa 55 aya ya kwanza.
Kwanza
Mungu anakubali maombi ya imani.
imani.
Maombi ya nini? Na maombi ya imani, yani kuna maombi mi huwa mengine nikisikiza nasema huyo naye sijui anaomba kitu gani.
Imani.
Unajua mwingine anaweza kusema Mungu na mimi naomba nipande ndege.
Anaomba kitu gani?
Kwani ndege na nini? Mungu naomba nipande nini? Ndege. Mimi naona ndege kitu cha kawaida tu. Au mimi na Mungu naomba sijui niwe na gari yangu. Prado. Na mimi nakuza hasa Prado hata ukipewa una hela ya kununua mafuta.
Mm.
Si mpaka utafute jinsi ya kutapeli tapeli upo upate hela ya kununua mafuta.
Kuna mm.
Omba maombi ambayo Mungu atakapoyajibu yataacha alama katika dunia yetu.
Mm.
Mungu anakubali. Hiyo inatoka katika Testimony for the Church Volume 7 ukurasa 274, Prayer ukurasa 55 aya ya kwanza. Mungu anakubali maombi ya imani. Ombi lililo na unyenyekevu, akili na imani ambalo hutoka kwenye midomo isiyo feki au ya udanganyifu linakubalika kikamilifu kwa Mungu.
Mungu
Ni maombi ya kina ya moyo ndiyo ambayo husikika mbinguni na kutunzwa kwa jibu hapa duniani. Lakini kwa mtu huyu nitamtazama, hata yeye ambaye ni maskini na mwenye roho iliyopondeka na anayetetemekea neno langu.
iliyopondeka. Mungu.
Huyo ndio Mungu anamwangalia. Kwa maana asema huyu mkuu aliye juu akaaye milele, jina lake ni mtakatifu, na kama mahali pa juu na patakatifu, pamoja na yeye ambaye pia ni mwenye roho iliyopondeka na mnyenyekevu, ili kufufua roho ya wanyenyekevu na kufufua moyo wa wale waliopondeka. Roho iliyopondeka ni dhabihu kwa Mungu. Moyo uliovunjika na uliopondeka, oh Mungu hata udharau. Nasikia jamani?
Mm.
The Signs of the Times, December 3, 1996, Prayer ukurasa 55 aya 2. Mnanisikia hapo jamani?
Mm.
Moyo uliopondeka, uliotulia, na utamjua kwamba huyu ni mwadilifu, huyu ni msanii. Mnanielewa jamani?
Mm.
Yaani mimi nakwambia mtu akishaanza kuongea nikaona yuko nasema he, huyu naye kumbe hajakutana na Yesu. Lakini aliyekutana na Yesu hata katika kuongea kwake ametulia. Na mimi usidhani kwamba mtanidanganya, unaweza ukajidai kwamba tutafute ule unini uadilifu wa kulazimisha, unaongea kwa vituo, lakini takaa nawe miezi miwili mitatu, mimi niko na kuangalia huyu mtu kweli amempokea Yesu.
Wa kuigiza
Sukuma maombi yako kwa imani bila kukoma. Mungu atakuwa kila kitu kwetu kama tunavyohitaji awe. Maombi yetu dhaifu ya moyo wa nusunusu hayatatuletea majibu kutoka mbinguni. Unaombea kitu ambacho wewe mwenyewe huna uhakika kwamba atafanya nini, atakijibu.
itajibiwa.
Lo, tunahitaji kushinikiza ombi letu bila kuchoka.
Omba kwa imani, subiri kwa imani, pokea kwa imani, furahia kwa kutumaini, kwani kila mtu atafutaye hupata. Uwe na bidii katika jambo hili, mtafute Mungu kwa moyo wote. Watu huweka moyo mnyofu na bidii katika kila kitu wanachofanya, japo ni mambo ya muda mfupi tu na ya kupita tu. Hukazana hadi jasho lao linafanya nini? Linavalishwa taji ya mafanikio. Hujaona mtu anayetafuta hata kuwa diwani. Kuwa diwani anakazana kweli, ana kampeni mpaka anapata udiwani. Mwingine anasema mimi nilikuwa natafuta pikipiki Toyo halali mpaka ameipata. Je, sisi tunaomtafuta Mungu, kama tunaomba tuombe mambo.
Yaani
Kwa mfano mimi hapa nachoombea, angalau huu ujumbe ungeeleweka kwa watu wengi, ningeendelea kuhubiri. Hiyo ndio kilicho. Ukiniambia eti kwa mfano kuna mambo mengine ukiniambia tuombee magari, hakuna huyu wajuzi tu. Ukiniambia tuombee sijui eti rais kwamba unaambia kwamba nikagombee urais. Mimi urais, hata ubalozi wa nyumba kumi kwangu ni mzigo. Unanileteaje hizi ghasia? Mimi ninachotafuta ni kuhubiri Injili, kila mmoja na wito wake. Siasa simo. Kwa bidii kubwa jifunze stadi ya kutafuta baraka nyingi ambazo Mungu ameahidi, na kwa uvumilivu na juhudi zenye bidii utakuwa na nuru yake na ukweli wake na neema yake nyingi. Prayer ukurasa wa 56 aya ya kwanza. Daima fanya kazi ambazo zina baraka. Na nielewa jamani, kuiba hakuna baraka. Ukamwibia mtu pesa ukakimbia. Naona kama ile kijana alikuja akamtapeli mwenzake hapa akachukua pesa. Huyo amelaaniwa.
hapo ni utumwa.
Yaani huyo mtu ataishia magereza tu. Haya, kudanganya je? Kuna baraka, kuna blessing? Hakuna. Haya, dada akaenda kuwa changudoa, kuna baraka?
Hamna.
Hawa wanaozalia nyumbani, hebu niambie, wana baraka? Kila siku akiangalia katoto anasema nilizini guest house. Kuna amani?
Na mamake ashakukatia aibu.
Yaani ni aibu kubwa sana. Kuna kitu unapokifanya kesho kitakuletea laana tu.
Inakuwa kama jeraha.
Kuna unaita jeraha la mauti.
Lakini bado unakilitazama kama iliumiza.
Hebu niambie kwa mfano, wewe kwa mfano kuna kijana mmoja pale Arusha alikuwa anafanya kazi kampuni gani hii?
Mm.
Nimeshaisahau nini, taasisi ya kidini.
Mm.
Alikuwa amejenga nyumba nzuri sana.
Mm.
Siku ya siku akamwita bosi wangu, naomba uje uchukue nyumba yako.
Mm.
Kwani naomba uje uchukue nyumba yangu, nimekosa amani. Angalia nyumba hii nimejenga kwa milioni kadhaa, nimetengeka kila kitu kizuri, lakini nimekosa amani.
Hataki kosa amani.
Kwa nini? Asema hela zote nilikuwa naiba.
Ah.
Naiba mpaka nikajenga, nilikuwa naiba najibana na nikajenga nyumba hii. Sasa nikadhani nikimaliza ndio nitakuwa na amani. Sasa nimelala humo kila siku, kila nikilala humo nasema uliniiba, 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 ulidhania siku ile.
Una
Kwa hiyo mimi nimeona njoo uchukue nyumba yako.
ana haki yani ya kukaa.
Nisikize, sina haki kabisa, hata ukinifukuza kazi sawa.
Yaani kama analazimisha. Nikasema ukweli.
Napokea adhabu ya nini? Ya yale maovu niliyoyatenda.
Mm. Mm.
Yule mama akasema tulienda. Tunasema sasa wewe nani? Kwani kuna anaye kuona? Anasema jamani, Mungu ananiona.
Mm.
Nimekosa amani. Mimi ninachotaka nifanye nini? Amani na Mungu. Chukua nyumba hii hapa, mpatie mtu yeyote au muingize kwenye shirika, lakini mimi siko tayari.
Hataki
Fanya kazi ya, yani fanya kazi yote duniani, kitu ambacho unajua utabarikiwa. Unadhani hata wanasiasa wanapoibiana kula unadhani wana amani? Wewe unamuibia mwenzako kula au hata kumuua, au hivi hata ukakaa kwenye urais au kwenye ubunge una amani? Fanya kazi ambayo itakuletea blessing. Achana vikazi ambavyo vitakuletea yani hatia siku zote, maana Mungu ananena kwenye nini? Kwenye kiti chake cha enzi, moyo wako. Kwa unyofu wa moyo katika njaa ya kiroho mlilie Mungu, shindana na mawakala wa mbinguni hadi upate ushindi. Wekeza mwili na roho yako yote mikononi mwa Bwana, nafsi, mwili na roho, na amua kuwa wakala wake mpendwa, aliyejiweka wakifu, akiongozwa na mapenzi yake, akidhibitiwa na akili yake na kujazwa na roho wake.
wake.
Prayer ukurasa wa 56 aya ya 2. Mnasikia jamani, wekeza kila kitu kwamba mimi tangu asubuhi hadi jioni transaction zangu zote naita malaika wawepo hapo.
Omba Mungu nisaidie hiki na hiki, na tuombe zaidi kusimama tukiwa washindi bila dhambi. Yaani kilio cha taasisi hii au kanisa la saa 11, dhambi ikome maishani mwetu. Yaani dhambi huo msamiati tungeenda kwenye kamusi tukauondoa.
Dhambi ya
Yaani tuwe na kinyaa na dhambi, hiyo ndio kubwa. Bwana, tukisha shinda hilo, chochote tunachomtaka Mungu kwani atatunyima? Mwambie Yesu matakwa yako kwa unyofu wa roho yako kwa dhati. Sio lazima ufanye mabishano au mjadala mrefu naye au kumhubiri Mungu, lakini kwa moyo wa huzuni kwa ajili ya dhambi zako sema, niokoe Bwana, la sivyo nitaangamia. Sana sana dhambi ikome, yani dhambi ikisha koma hivi, dhambi ikisha koma na wasiwasi na Mungu kwamba hata nipa chochote nitakachokitaka. Kuna matumaini kwa roho kama hizo. Watatafuta, wataomba, watabisha na watapata. Wakati Yesu ameondoa mzigo wa dhambi inayousagasaga moyo, utaburudishwa kwa baraka ya amani ya Kristo. Our High Calling kurasa 131, Prayer kurasa 56 aya 3. Limzigo la dhambi. Sawa jamani, limzigo la dhambi. Yaani kwa mfano eti nimeomba Mungu wala hajibu. Nani alikwambia Mungu huwa hajibu? Tumekosea katika kuomba au kuna dhambi tuliyoiweka hapo. Kama dhambi kisha ondoka, hakuna chochote kinachoshindikana, Mungu atajibu. Mungu anajibu maombi ya imani kwa nguvu. Wakati watu wanajitoa kama Eliya na wanamiliki imani aliyokuwa nayo, Mungu atajifunua kama alivyofanya wakati huo. Watu wanapokuwa wanamsihi Bwana kama vile Yakobo, majibu au matokeo ambayo yalionekana wakati huo yataonekana tena. Nguvu zitatoka kwa Mungu kujibu maombi ya imani. Gospel Workers ukurasa wa 255, Prayer ukurasa wa 56 aya 4. Elewa sayansi ya maombi, si ndio? Maombi na imani ni marafiki, si ndio? Maombi na imani. Huwezi kuomba bila imani. Maombi na imani ni marafiki walioshikamana kwa karibu sana, na vyote vinahitaji kufunzwa kwa pamoja. Katika ombi la imani kuna sayansi ya Bwana. Ni sayansi ambayo kila mtu ambaye anatamani kufanikisha kazi yake ya maisha lazima aelewe. Kristo anasema, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Marko 11:24. Anaweka wazi kwamba ombi letu lazima liwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Lazima tuombe vitu ambavyo ameahidi, na chochote tunachopokea lazima kitumike katika kufanya mapenzi yake.
Ya.
Masharti yakitimizwa, ahadi haizuiliki. Prayer ukurasa wa 57 ya kwanza. Wewe unaomba gari ili utugonge, sasa Mungu atakupa? Eti unasikia kale kawimbo, ombea jirani yako sija aweze kuwa na miaka mingi, ili unapobarikiwa ajione mwenyewe. Hiyo nayo ni sala nzuri.
Hapana.
Eti mimi niombee jirani yangu aishi siku nyingi ili nikinunua suti anikome.
Aishi siku nyingi.
Hiyo nayo ni sala
Mwombea ili uje umkomoe.
ili umkomoe.
Mungu atokane na kukomoa maombi mabaya.
Hayo ni maombi ambayo hayafai.
Alafu Mungu aungane na wewe.
Pangilia maombi yako kwamba Mungu, ukinipa nyumba, ukinipa kitu chochote, hata kama ni chakula, wahitaji wakija kwangu niwakumbuke. Na ndiyo maana mimi katika akili zangu, mtu akisha kuja kwangu nimelala njaa, hata kama sina hapo hela, umelala njaa, haya nyamaza kimya, nipe dakika 3, niko radhi nikakope kwa mtu nije nimwambie hiki hapa kula angalau, maana mimi kwa kesi ya kula sio kesi yangu.
Ni Mungu.
Mimi na uhakika wa kula kila siku kulingana na hali niliyo nayo, labda mpaka hapo baadaye. Sasa kuna watu wengine hata mlo wa mchana unamsumbua, yaani mlo tu ni changamoto Sasa watu kama hao ukikutana nao, hebu tuwe wafariji kwao kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa ajili ya tabia kama ya Kristo, kwa ajili ya hekima na nguvu ya kufanya kazi yake, kwa ajili ya zawadi yoyote ambayo ameiahidi tunaweza kuomba.
Changamoto.
Basi tunapaswa kuamini kwamba tunapokea na kurudisha shukrani kwa Mungu kwamba tumepokea.
Education ukurasa wa 257 na 258, Prayer ukurasa wa 57 aya ya 2. Yani kufanya kazi yake, si ndio mapenzi yake, kuwasaidia wengine.
Mm.
Hayo tukiyaomba Mungu atatupa. Maombi ya asili yanadumisha maisha ya roho. Haya tunayoomba kwa jumla sawa, lakini maombi ya asili huko faragani, hatuna haja ya kutafuta ushahidi wa nje unaoonyesha baraka.
Mm.
Zawadi iko katika ahadi, na tunaweza kuendelea na kazi yetu tukiwa na hakika kwamba kile ambacho Mungu amekiahidi ana uwezo wa kukitekeleza, na kwamba zawadi ambayo tayari tunayo itadhihirika wakati tunapoihitaji zaidi. Prayer ukurasa wa 57 aya ya 2.
Ta.
Kuishi kwa neno la Mungu kuna maanisha kusalimisha kwake maisha yote, self surrender, Yani ubinafsi wote unauondoa, au tungesema self renouncing love, upendo wa kujikana nini nafsi, wengine kwanza.
Na
Ukishafanya hivyo, chochote unachokiomba Mungu atajibu. Kutakuwa na hisia ya kuendelea kuwa na uhitaji na utegemezi, kuvuta moyo kumfuata Mungu. Maombi ni lazima, kwani ni uhai wa roho. Unasikia, maombi ni lazima, kwani ni uhai wa roho.
lazima.
Mtu yeyote asiyeomba ni maiti kiroho, si ndio jamani?
Mm.
Maiti kiroho. Unaweza ukawa unaongea naye anajidai kushika Biblia, lakini maiti iko inaoza. Maombi yake yenyewe ni ya shilingi 2. Mungu tubariki leo katika kazi ya hayo. Maombi gani? Yani yuko hivi ni waruwaru tu, hajatulia. Sasa mtu kama huyu anatakiwa kichwa kitulie kwanza. Maombi ya familia, maombi ya hadhara yana nafasi yake, lakini ni ushirika wa asili na Mungu ndio unaodumisha maisha ya roho. Prayer ukurasa wa 57 aya ni kwamba maombi yangu mimi na Mungu. Hapo ndipo nasema Mungu nisaidie. Kuna watu wanatafuta kunikata shingo, kuna watu wana shida hii, nisaidie wasije wakanidhuru, na Mungu atajibu mara moja.
Ni kama vile basi wanavyosemaga kwamba oh, kama wanakuwa wanatumia muda mwingi kuomba, wakitumia muda mwingi kwenye maombi, ingekuwa wamefanya jambo la maana.
Wangekuwa wanatumia muda mwingi kwa maombi, wangekuwa wanafanya jambo la maana, lakini wengine ni maamuma. Kwa mfano maombi ya Kifarisayo, unajua Mafarisayo, Mungu nakushukuru sana kwa sababu uliniumba mimi nikiwa mwanaume, kwa sababu mwanamke kwao ni zero, si ndio? Wanaosema kwamba mwanamke anyamaze kimya sinene.
Nashukuru.
Haya, Mungu nakushukuru kwa sababu uliniumba mimi nikiwa Myahudi Msabato, si ndio? Sio kama wale wengine, si ndio?
Mm. Jumapili.
Alafu hao ndio wanasema hatutakula wala kunywa mpaka tumemua nani? Paulo. Wanadhani hao nao ni maombi Mungu anayasikiliza. Hayo ni maombi ya kwao tu. Omba maombi ambayo unajua ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu, mapenzi yako yatimizwe.
Mm.
Anasema ilikuwa katika mlima pamoja na Mungu ndiko ambako Musa aliona mfano wa jengo lile la ajabu ambalo lingekuwa mahali pa kukaa pa utukufu wake. Ni katika mlima pamoja na Mungu, mahali pa asili pa ushirika, ambapo tunapaswa kutafakari mpango wake wa utukufu kwa wanadamu. Ndipo tutakapowezeshwa na hivyo kutengeneza au kuumba muundo wa tabia yetu ili ahadi yake itimizwe kwetu. Nitakaa ndani yao na nitatembea kati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Yao wao wangu.
Wakorinto wa pili 6:16, Prayer ukurasa wa 57 aya 5. Nadhani mahubiri ya huu mchana anasema eti kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu ni kipi? Kiko wapi? Moyo wako, moyo wangu. Ndio kiti cha enzi cha nani?
Mm.
Cha Mungu. Moyo, si ndio?
Mm.
Conscience, dhamiri ndio kiti cha enzi cha nani?
Mm.
Hata unapotaka kwenda mahali fulani unasikia usiende, si umesikia?
Mm. Hapo
Alafu unalazimisha kwenda, si ndio?
Mm.
Unafika huko unagongwa na pikipiki, mguu unavunjika. Unapokuwa hospitali, yani ningejua, lakini roho ilikuwa imekata.
sasa ningejua.
Sasa kwa nini ukutii dhamiri?
Eh.
Tujifunze. Yani kuna kitabu kimeandikwa. Mimi kuna kipindi fulani nimekaa na mke wangu, tumekuwa tunajadili mapenzi ya Mungu ni yapi, kwamba hata ukisha, yani kwa mfano nikisha shituka kitu fulani, hata kama nilikuwa nimesema naenda huko, moyo ukisha shituka tu naahirisha. Kwa nini? Kama kweli tunamsikiliza Mungu siku zote atakuwa anaongea kwenye dhamiri zetu.
Hata kitu cha kuomba tutakijua, kitu cha kufanya tutakijua. Hivi kutukana mtu ni halali?
Mkristo hapa.
Kudanganya ni halali? Kwani Mungu anakuwa hajaongea kwao kwamba unachotaka kukifanya ni dhambi? Kwa hiyo hebu tujifunze kumsikiliza Mungu. Tukimsikiliza Mungu, kila tunachokiomba tutafanya nini? Tutakifanya. Ilikuwa ni katika masaa ya maombi ya faragha ndipo ambapo Yesu alipokea hekima na nguvu katika maisha yake ya duniani. Hebu vijana wafuate mfano wake katika kutafuta alfajiri na jioni, muda wa utulivu kwa ajili ya ushirika na Baba yao aliye mbinguni. Hebu wainue mioyo yao kwa Mungu siku nzima inapoendelea kusonga mbele. Katika kila hatua ya njia zetu anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, nitakusaidia. Isaya 41 mstari wa 13. Endapo watoto wetu wangeliweza kujifunza masomo haya katika miaka yao ya mapema awali, ni upya gani na nguvu, furaha na utamu ulioje ambao ungeletwa maishani mwao. Education kurasa 258 na 259, Prayer kurasa 58 aya ya 2. Kwa mfano, niwaambie kitu. Siku moja nilikuwa nafanya kazi ya canvassing, nikafika kwa nyumba ya mtu mmoja tajiri, akaniambia, naomba usaidie kunifundisha huyu mtoto wangu ajue kwamba Mungu ndiye anayetoa nini? Mkate. Eti Mungu ndiye anatoa mkate au mkate ni kwenda kuchukua ATM naenda kutoa pesa na kwenda kununua mkate? Ajifunze, yani tunatakiwa tuwafundishe watoto kwamba Mungu ndiye anayetoa nini? Mkate.
Mm.
Yaani utupatie mkate wetu wa kila siku, au tupatie ugali wetu wa kila, kwamba huu ugali tunaokula ni Mungu ndiye anayeturuzuku.
Mm.
Pesa usidhani kwamba ni ya kwenda kutoa ATM, mpaka huo umeifanyia kazi.
Mm.
Fanya kazi utokwe jasho kwa siku 6 ndio ule. Tukiwafundisha hivi watoto wetu watakuwa na adabu. Lakini mtoto wa sasa hivi, baba naomba unitumie shilingi 10,000, hadi ni ngumu jioni hii. Wewe kila siku naomba tu. Lazima tuwafundishe kwamba jamani, kile kitu ambacho kinaweza kupatikana kwa kufanya kazi ndio kina baraka. Kuomba kwa imani huleta baraka nyingi. Kwa maneno tunayoongea kwa watu na katika maombi tunayotoa, Mungu anatutaka tutoe ushahidi dhahiri kwamba tuna maisha ya kiroho. Hatufurahii utimilifu wa baraka ambazo Bwana ametuandalia kwa sababu hatumuombi au hatumuulizi Bwana kwa imani. Laiti tungeitumia imani katika neno la Mungu aliye hai, tungelikuwa na baraka nyingi. Tunamvunjia Mungu heshima kwa ukosefu wetu wa imani, na hivyo hatuwezi kuwapa maisha wengine kwa kutoa ushuhuda ulio hai na wenye kuinua. Hatuwezi kutoa kile ambacho hatumiliki. Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 63, Prayer ukurasa wa 58 aya ya 2. Omba kwa imani kisha pokea. Kuna nguvu inayopatikana kutoka kwa Mungu. Anaweza kusaidia, anaweza kutoa neema na hekima ya mbinguni. Kama utaomba kwa imani utapata, lakini lazima ukeshe katika maombi. Mnasikia jamani?
Mm.
Lazima tukeshe katika kesha, omba, fanya kazi, ndiyo inapaswa kuwa kauli mbiu yako.
Mm.
Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 427, Prayer kurasa 58 aya 3. Tunatakiwa kukesha, kuomba na kufanya kazi. Tufanye kazi za halali. Kuiba sio kazi ya halali. Kudanganya, nipe hela hizi, eh? Nilikuahidi hizo hela.
Mm.
Yaani unaweza ukamwangalia mtu ana kichwa likubwa kadhani huyu mtu amekuwa kiroho. Jamani, fanya ndio iwe ndio, sio iwe sio. Yanayozidi hayo yanatoka kwa nani? Kwa shetani.
Ah.
Usidanganye hata siku moja kujipatia pesa. Kwa mfano,
Mm.
bwana, wewe si unasema ni msabato, kuna kazi hapa, ile unatakiwa na sabato unakuja kufanya kazi.
Mm.
Unakubali hukubali?
Ah, asikubali.
Usipokubali unalala njaa. Ila mimi ukitaka na sabato hela ipo.
Asikubali. Sasa leo watu wanakubali lakini anaigiza kuigiza.
Niliambiwa kwamba kuna kisa hiki ni cha kweli. Vijana hawa wawili walienda kuomba kazi wapi?
Wawili.
Benki. Wakaambiwa hivi, Sisi hapa na siku ya Jumamosi tunachapa kazi. Kwanza ninyi dhehebu gani? Wakasema sisi ni Wasabato. Akauliza swali, unajua sisi hapa hata Jumamosi tunafanya kazi, sasa unasemaje?
Kristo.
Asema tupe kwanza muda tufikirie. Yule kijana mwingine akafika pale, maadili na malezi yake, akasema Mungu nisaidie, hela ni tamu na usongo na hela kweli, yani hata sijui nifanyeje, hii nifanyeje. Majibu yakarudi. Yu wa kwanza akasema hivi, mimi Sabato hakuna shida, nitafanya kazi tu. Mwingine akasema pamoja na kwamba na usongo na hela, imani yangu inaenda kinyume na nini?
Inazuia
Na hiyo pesa. Kwa hiyo mimi yani nitakubali hiyo kazi bwana, imenishinda, tabaki na Mungu wangu. Kwa hiyo shida ni Sabato tu. Anasema yani Sabato hiyo isingekuwepo ningefanya kazi kwa uaminifu. Hata ukitaka Jumapili niongezee nitaongezea, ila Jumamosi hapana. Yule meneja akaona, aha, wewe unayesema utafanya kazi siku ya Jumapili uko tayari kufanya kazi, nitakupa kazi.
Msabato, huyu ndo msabato. Sabato.
Kwa sababu alisema huyu mtu ambaye amesema hivyo hayuko tayari kuvunja Sabato, hata akiona hela hata ziba, si ndio? Hata akiona hela pale, maana hela ziko nje nje pale, hata ziba.
Zaidi kama amekubali kutoivunja sabato yake.
Kwa sababu yani kuna kile kile kwamba dhamiri. Yani mimi ngoja niwaambieni, kuna pesa sawa? Pesa ukaweka hapo milioni 1 kwamba niibe, hilo sio jaribu kwangu. Sio jaribu, ilikuwa jaribu kwangu miaka 30 au 40, miaka 30 au 40.
Kwangu. Yaani kitu cha kawaida.
Sasa hivi eti ninaweka hapo milioni 10 kwamba utanidaka na ibapo hata shilingi. Na kuangalia nasema huyu hanijui.
Sasa hivi level zako ziko huko.
Amna, yani hilo sio jaribu tena kwangu.
Sio kama zamani.
Hata ukanishtukiza sasa hivi hatuna hela sijui nini na nini, ukaniwekea hapo milioni 30 kwamba hakuna, nitawaambia hamna, hizo sio za kwangu.
Eti tuibe.
Labda kama mtanipa, lakini siwezi kufanya hivyo. Yani kuna kitu naita integrity and serenity. Yani uadilifu na utulivu mbele ya Mungu, uwe umenyoka hivi, alafu tembee na Mungu masaa yote. Hiyo ndio hapo Mungu atajibu maombi yetu. Vinginevyo ni kulazimisha. Na kazi yoyote unayoifanya kama hakuna mbaraka wa Mungu. Unajua kazi yoyote ikifanywa kwa ubinafsi sio kazi ya Mungu tena. Hata unaweza kwenda kuhubiri ili ionekane. Unaenda kugawa vipeperushi, kama ni matengenezo, nimehubiri mahali fulani kwenye redio, wamebatiza 30, kumbe ni kazi yako mwenyewe, wala hapo hakuna kazi ya Mungu.
Mimi wamebatiza.
Kwa nini? Umeifanya kwa ubinafsi ili uonekane. Yani kazi inatakiwa iwe part of your, yani part and parcel of your life. Ni sehemu ya nini? Ya maisha yako, kwamba iko kwenye damu. Hiyo ndio nini? Kazi ya Mungu. Lakini kazi eti na mimi nataka niende huko, sijui nimebatiza 30, nimefanya haya na haya, kumbe wapi, ni ubinafsi tu. Mimi ni mwana matengenezo. Matengenezo kwani matengenezo yako kwenye damu au ni matengenezo ya kutafuta hela? Hayo sio, yani kuna kazi, kuna nasema kazi hata kama ni kazi ya Mungu ikifanywa kwa ubinafsi ni kazi ya shetani.
Na hapo sasa kwa kuongezea ndo nakuja kugundua kwamba kumbe watu ambao ni wabaya zaidi kuliko Mkatoliki ni hawa hawa wana matengenezo ambao hawauishi ukweli, hapo wanakimbilia kuhubiri. Yaani hawa ndio watu wabaya kabisa.
Yani wengine wanakuja ili aonekane kwamba naye yuko kwenye matengenezo. Huyu mtu hata kuzini yuko tayari, kusema uongo yuko tayari.
Wala hata mpagani hajui.
Kwani waliokuwa wananiletea taarifa za uongo kwamba wamefanya kazi ni watu gani? Si hawa wana matengenezo? Baada ya hela kukatwa, unawaona wale ambao ni waaminifu wameendelea na kazi. Wale wote waliokuja kwa ajili ya pesa mguu na teke, hata simu hawanipigii siku hizi. Kwa nini? Hawakuwa na imani, walikuja kumtumikia mwanadamu. Yaani kazi hivi, kuuza hivi vitabu au kupeleka vipeperushi, mzee Hosea, si ni sawa na kazi zingine tu. Kama kuna ubinafsi, hujaona mchungaji anatoa taarifa kwamba hey, nimefanya effort, sijui nini, anajaza mataarifa mengi kwamba wamebatizwa 50 hapa sijui ni kuna, lakini ni kazi ya mwanadamu, anafanya ili aonekane.
Shule ya Sabato.
Hizo kazi kama hizo tunatakiwa tuziondoe.
Na hapo nakuja kugundua hao wana matengenezo watakuwa wauaji namba moja. Wakisema huu ni uongo, hawa ni waasi, wao ndio watakuwa Wayahudi sasa hivi. Sio Wakatoliki.
Ndio tunatakiwa kujihadhari na kazi za misisimuko na kazi za kuendea bila maombi. Imani hupokea baraka kabla haijatambulika wala kuhisiwa.
Nimeona mara kwa mara kwamba watoto wa Bwana hupuuza maombi, hasa maombi ya asili zaidi, kwamba wengi hawatumii imani hiyo ambayo ni haki yao na wajibu wao kuwa nayo. Mara nyingi wakingojea hisia ambayo imani pekee inaweza kuleta. Hisia siyo imani. Hivi ni vitu viwili tofauti. Imani ni yetu, tumepewa ili kuizoea, lakini hisia za furaha na baraka ni Mungu hutoa. Neema ya Mungu huijia nafsi kupitia mkondo wa imani hai, na imani hiyo iko katika uwezo wetu kuwa kuifanyia mazoezi na kuwa nayo. Prayer ukurasa wa 58 aya ya 4. Hata kufunga. Jamani, unajua binafsi Mafarisayo walikuwa wanafunga mara ngapi kwa wiki? Mafarisayo walikuwa wanafunga mara ngapi?
Naam.
Na hao ndio waliosema hatutakula wala kunywa mpaka tumemua Paulo. Walikuwa wanafanya kazi ya Mungu ya shetani.
Na shetani. Lakini wenyewe walikuwa wanajiona wako kabisa wanafanya kazi ya Mungu.
Hatutakula wala kunywa mpaka tumemua.
Paulo.
Walikuwa na itikadi ya kufunga mara ngapi?
Naam.
Na kutoa zaka fungu la 10 si ni halali.
Hata huo taratibu ni halali.
Hata kufunga mara mbili sina,
Sema tu wamefanya mazoea.
yani hata kufunga ukakufanya kuwa desturi ni ushetani mbele ya Mungu.
Si tuli.
Matokeo yake ni mabaya.
Kwamba ninaomba kwa sababu inatakiwa niombe au ninafunga kwa sababu
Nafunga ili kwa sababu tulishaweka hiyo sheria.
au naenda kugawa vipeperushi watu wanione. Sasa hiyo sio, ni bure.
Imani ya kweli inashikilia na kudai baraka iliyoahidiwa kabla haijatambulika na kuhisiwa. Lazima tupeleke ombi letu kwa imani ndani ya pazia la pili na kuacha imani yetu ichukue baraka iliyoahidiwa na kuidai kama yetu. Kisha tunapaswa kuamini kwamba tunapokea baraka kwa sababu imani yetu imeishikilia, na kulingana na neno basi ni yetu. Kristo anasema, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, na yatakuwa yenu. Marko 11:24. Hapa kuna imani, imani dhahiri iliyo wazi kabisa, kuamini kwamba tunapokea mibaraka hata kabla ya kuitambua. Baraka iliyoahidiwa inapogunduliwa, inapoonekana na hata kufurahiwa, basi imani inamezwa. Lakini wengi hudhani wanayo imani kubwa wanapokuwa wana ushirika kwa kiasi kikubwa na Roho Mtakatifu, na kwamba hawawezi kuwa na imani isipokuwa wanahisi nguvu ya Roho. Hilo linachanganya imani na baraka ambayo huja kupitia imani. Wakati hasa wa kutumia imani ni pale tunapohisi kukosa msaada wa Roho. Wakati mawingu mazito ya giza yanayoonekana yanaonekana kuigubika akili, basi huo ndio wakati wa kuruhusu imani iliyo hai itoboe giza na kutawanya mawingu. Imani ya kweli inapatikana katika ahadi zilizo katika neno la Mungu, na ni wale tu ambao wanatii neno hilo ndio ambao wanaweza kudai ahadi zake tukufu. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Yohana 15 mstari wa 7. Na twaweza kupokea kwake chochote tunachoomba, maana tunazitii amri zake na kufanya yale yanayompendeza. Yohana wa kwanza 3:22, Early Writings ukurasa wa 72 na 73, Prayer ukurasa wa 59 aya ya kwanza. Kama una imani unamtegemea Mungu. Hebu niambie, si hapa wewe si umeshapata watoto na wewe, hebu niambie, mtoto wako anafanya kazi zote za nyumbani kwa utii, akikuomba chochote utamnyima? Hata akisema baba naomba na mimi 5,000 leo. Sasa wewe si ndio unayefanya kazi bwana, chukua tu. Hapa kwa mfano mimi ninachotafuta ni ufanisi wa kazi ya Mungu. Hivi kuna kitu kitakachopungua? Kuna kama miezi miwili mitatu iliyopita, watu huyu anayetuunganisha mitambo anasema tuchukue hii kamera tukaifiche nyumbani na viti, maana wanapanga kuja kupora hapa. Yaani mimi niwaambia hakuna chochote kuondoka. Si niko hapo, watakuja. Napiga magoti nione kama watakatiza hapa.
Na nasema waziwazi, hawa wote waliosuka hii njama ni mwaka mmoja au miwili, mwaka mmoja ni mrefu, wote watateketea na kuisha mmoja baada ya mwingine. Kwa sababu gani? Ni vibaya kucheza na kazi ya Mungu.
Hapo kweli.
Sijui kama mnanielewa.
Ni kama wale waliowasha moto mgeni.
Yaani hawa waliokuwa hii njama ya kupeleka peleka makesi polisi, wala mimi sina haja ya kuhangaika na kesi polisi, wala Mungu lazima atawashughulikia mmoja baada ya mwingine mpaka watateketea
Mungu yeye ndo mapenzi yake.
Wote.
wote, hakuna atakayebakia. Kwa nini? Wameleta moto mgeni. Ningekuwa nafanya kazi ya mwanadamu, ningeenda kushindana na kibinadamu. Hii ni kazi ya Mungu. Bana, hivi sikuwa naona, si ningesema na mimi ninunue gari nikagonge watu huko angalau, si ningefanya hivyo?
Juma baba.
Lakini mimi akili ya kununua gari haimo. Mimi ninachotafuta ni kazi ya Mungu isonge mbele. Mtu anakuja na akili ya nani alikwambia tunatajirikaga kwenye hela ya zaka?
Waaminifu wako wapi tufanye kazi?
Wewe yani nenda kaiba huko duniani, usiende kuiba kwa Mungu. Kwa Mungu hapaibiki bana.
Unajua pesa hapa ni
Yaani itafika hatua yani hakuna kubakia.
anaanza
Siku zote ndio maana nawaambia na wasi watu, tafuta kutenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ndio lio swali letu. Yaani Mungu hicho unachotaka, yani unachotaka kufanya ndicho hicho niambie nini nifanye.
Sio akili zako.
Yaani mimi na wewe sio maadui, ni marafiki. Mungu, habari ya asubuhi nzuri. Leo nataka nifanye nini? Si ndio maana ya maombi? Leo nataka nifanye nini? Mimi ni mtumishi wako. Yaani mimi ni ukisema kulia geuka na geuka, shoto geuka, ima hivyo hivyo.
Ni kwa sababu hawafuati mapenzi ya Mungu pasta, ndio maana leo wao ndo watakuwa watesaji wa kwanza, maana hawafanyi mapenzi.
Sasa wanakuwa watesaji wakubwa wa kwanza kwa sababu hawana roho wa Mungu akiongoza. Kama na roho wa Mungu anakuongoza, utaendaje kumtesa ndugu yako? Anasema usizimie nguvu ikiwa hakuna jibu la mara moja lililotolewa. Imani yako haipaswi kuachilia ahadi za Mungu ikiwa hautaona au kuhisi jibu la haraka la maombi yako. Unasikia jamani?
Ndio.
Kwani kazi ni yangu mimi, cha kwangu ni nini?
Hapana.
Nipate mavazi, nile na ugali asubuhi, mchana na jioni.
Basi.
Kazi kupanuka si ni ya Mungu? Mungu tu, wewe una mikono 1000. Kazi yako hiyo hapo, usipoipigania shauri yako, si ndio?
Wewe kazi yako ni kuwekeza, nenda huku sawa, bala mkubwa,
Mimi nipo hapa, nionyeshe leo nifanye yapi?
nenda kule sawa,
Nahitaji nguvu zako.
Nahitaji nguvu zako, Kwa mfano hapa tunahitaji tuchape vipeperushi tena, tuichape nayo na vitabu.
na vitabu. Yeye Mungu atajua yeye.
Je, Mungu atoe pesa? Asipotoa pesa hasara si kwake.
Yeye ni kazi yake.
Je, Mungu anashindwa? Mungu hashindwi. Usihofu kumtumaini Mungu, zitegemea ahadi zake za kweli. Ombeni nanyi mtapewa. Mungu ni mwenye hekima mno kukosea, na ni mwema sana kuwazuilia watakatifu wake wanaotembea katika unyofu, kitu chochote chema. Yaani ni mwenye hekima sana. Wewe unaweza ukaombea kitu ukasahau, lakini Mungu hafanyi nini? Hasahau. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 120, Prayer ukurasa wa 59 aya ya 2. Omba na kisha matokeo wewe umwachie Mungu. Kazi yangu mimi ni kuomba. Mungu, naomba utoe pesa kwa ajili ya kuchapa vipeperushi.
Basi full stop.
Mungu, naomba pesa ya kuchapa hivi vitabu viende kwa watu. Mungu, ongeza watu watenda kazi kazini. Mungu, naomba ulinde hapa mahali shetani asije akapapokonya, kazi isonge mbele. Kwani Mungu anashindwa?
Hashindwi.
Mungu hashindwi.
Na mpaka leo hii Mungu anachotutaka au Yesu anachokifanya ni kutakasa bongo zetu na mioyo yetu.
Yaani tuwe safi.
Yaani hiyo tukishakuwa hivyo tu.
Tukisha kuwa safi hakuna dhambi.
Hey, hamna kazi.
Mungu asipojibu, hata mashetani anasema si una watu wako wanakutegemea alafu unashindwa kuwajibu. Hiyo inapatikana katika Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 120, Prayer ukurasa 59 aya ya 2. Omba na kisha matokeo wewe umwachie Mungu. Fanya kazi kwa imani na mwachie Mungu matokeo. Omba kwa imani na mafumbo na siri ya majaliwa yake italeta jibu lake. Kuna mwingine inaelekea kama hutaweza kufaulu, lakini fanya kazi na uamini. Ukiweka katika jitihada yako imani, tumaini na ujasiri. Baada ya kufanya uwezavyo, umngojee Bwana ukitangaza uaminifu wake, naye atatimiza neno Lake. Subiri sio kwa hofu na wasiwasi, lakini kwa imani yenye ujasiri isiyotishika, na uwe na kumtegemea yeye kusiko yumba yumba. Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa 245, Prayer ukurasa wa 59 aya 3. Yaani omba alafu mwachie nani? Mungu. Mungu atajibu tu. Mimi huwa nawaambia hapa vijana kwamba unajua mimi na uzoefu kuliko ninyi. Kwa sababu gani? Nimeshapita mahali hata jangwani.
Mm.
Jangwani kuna hata mmea ulioko pale. Si ni mchanga?
Mm.
Kuna maji. Haya, Mungu naomba utende. Wewe si ni Mungu unaumba.
Mm.
Naomba onyeshe maji wapi?
Mm.
Jangwani. Na Mungu anaonyesha maji wapi? Jangwani. Hivi unadhani Mungu anashinda kuleta hata burungutu la milioni 30 akakuwekea hapo nani? Jangwani?
Uaminifu, yani sisi ndo wenye shida.
Mungu ana uwezo huo, lakini imani tunayo?
Si hatu, yani ndo shida.
Kuna kuomba na kusubiri Mungu ajibu. Wacha hizi imani za kulazimisha eti niliomba alafu naenda kugrabu. Huo ni ushetani. Omba kwa ujasiri ni maombi ya kutoka moyoni ya imani ambayo husikika mbinguni na kujibiwa duniani. Mungu anaelewa mahitaji ya wanadamu. Anajua kile tunachotamani hata kabla hatujamwomba. Anaona mgogoro au mzozo wa roho na mashaka na majaribu. Anaona unyofu na wa muombaji. Atapokea fedheha na mateso ya roho. Nitamtazama mtu huyu. Nasikia Mungu anasema nitamtazama mtu huyu, anatangaza hata yeye aliye maskini na mwenye roho iliyopondeka na anayetetemeka kwa neno langu. Prayer ukurasa wa 60 aya ya kwanza. Ni fursa yetu kuomba kwa ujasiri, roho ikichochea maombi yetu. Kwa unyenyekevu tunapaswa kuelezea mahitaji yetu kwa Bwana na kudai ahadi zake. God is the Amazing Grace ukurasa wa 92, Prayer ukurasa wa 60 aya 2. Yesu yuko tayari kusikiliza maombi leo kama alipokuwa duniani. Hekima ya ulimwengu inafundisha kwamba sala sio muhimu. Ndio hekima ya ulimwengu. Vaa suti, ingia kwenye Prado yako, wewe sijui anasema smart goal specific, measurable, attainable, realistic. Yani ile elimu ya darasani hakuna haja ya sala.
Unajitumaini mwenyewe.
Sio hivyo. Kwa Mungu omba sana. Yaani niwaambie hivi, kazi ambazo mimi naweza nikazifanya kwa miezi 6, kama naomba sana, Mungu anazifanya kwa wiki hii.
Moja.
Sasa hebu niambie, nani yuko tayari? Si bora niende huko mlimani nikakae na kufunga na kuomba?
Mm.
Hivi ngoja niulize swali. Purukushani iliyokuwepo tangu mwezi wa 7 mpaka hapa. Purukushani, wewe umekuta inaendelea. Purukushani iliyokuwepo hapa, kama bila maombi tungetoboa.
Mm. Mm. Yaani ni kutiwa presha, kuchanganyishwa. Kila hiyo akutoe kwenye.
Mtu mwingine jicho limekuwa jekundu, yani mpaka unasema huyu mtu vipi? Kama sio maombi tungepona.
Mm.
Hata sasa hivi usalama wetu ni maombi. Kwanza mahubiri yetu watu hayataki.
Mm.
Wanataka mahubiri yetu msio na hofu, Yesu ni mwenye upendo tu, anawapenda wote. Ndio mahubiri wanayo. Lakini kuambia dhambi hii msipokoma mtachoma moto.
Mm.
Dhambi hii watu hawataki.
Mm.
Kwa hiyo tunalindwa na nini sasa? Mungu tufunike na neema yako wanaposhikwa hasira, kwa sababu tumeambiwa dhambi zao wapoe, tuendelee kuwepo.
Mm. Mm. Na wengine wanashindwa kuvumilia, mwisho anasema nimekuja tu kutafuta maokoto.
Anasema hivi,
Alikuwa amejificha.
anasema kwamba Yesu yuko tayari kusikiliza maombi leo kama alipokuwa duniani. Hekima ya ulimwengu inafundisha kwamba sala sio muhimu. Wanasayansi wanadai kuwa hakuna jibu halisi la ombi, kwamba hii itakuwa ukiukaji wa sheria, muujiza, na kwamba miujiza haipo.
Maombi.
Wao husema ulimwengu unasimamiwa na sheria zisizobadilika na Mungu mwenyewe hafanyi chochote kinyume na sheria hizi. Kwa hiyo wanamwakilisha Mungu akiwa amefungwa na sheria zake mwenyewe, kana kwamba utendaji wa sheria za Mungu unaondoa uhuru wa Bwana Mwenyezi. Mafundisho hayo yanapingana na ushuhuda wa maandiko. Je, miujiza haikufanywa na Kristo na mitume wake? Mwokozi huyo huyo Mwenye huruma anaishi hivi leo na yuko tayari kusikiliza maombi ya imani kama vile alipotembea miongoni mwa wanadamu na kukutana nao uso kwa uso au waziwazi. The Great Controversy kurasa 525, Prayer ukurasa wa 60 aya 3. Yaani sikiliza, kwa mfano kupona, una ugonjwa wa kutisha kama kansa. Ehe. Umefika Ocean Road, hakuna asubuhi. Je, maombi hayafanyi kazi?
Nafanya.
Unaweza ukaomba na mtu akapona. Mi kuna watu wamepona walipokuja wanaumwa wameshashindikana hapo Bugando, eti anakuja kufia kwangu. Umekuja kufia kwangu? A. Hata huwa nikifanya ile kazi nasema hapa hapana. Mgonjwa mwenyewe nasema hapa kuna mkono wa Mungu, maana nilikishakata tamaa, najua naenda kufa. Ni muujiza tu. Mungu wakati mwingine anaenda kinyume na sheria za asili alizoziweka. Ni wakufa lakini unapona, unatembea. Hana hela, au wakati mwingine huyu lazima afungwe, hana hata mtetezi, hana mwanasheria, tutamuona. Wanaambia kwani uliniumba? Niliwaambia kwamba kuna kesi wana matengenezo walikula njama kwamba hapa haponi. Wakala njama na mapolisi, wakasuka kesi ikaenda huko. Nilidhaminiwa na mtu ambaye mpaka leo simjui. Kuingia kesi, wewe unaingia kizimbani, hakuna hata, yani hata huulizi swali tangu mwanzo. Kila siku ni wao wenyewe wanapigana mpira wenyewe kwa wenyewe. Mwisho mtuhumiwa hana hatia. Halafu hakimu anasema na wewe sasa tengeneza kesi wanyoshe vizuri. Nikasema hivi kweli na akili zangu zote na mimi na muda wa kuhubiri, nataka muda wa kuhubiri.
Napata alama.
Hawa si maiti walionipeleka mahakamani. Eti mtu, sikiliza, mtu yote akishapeleka kesi mahakamani, huyo amepokea alama ya mnyama. Sasa hawa ni maiti. Hawa maiti ndio ameenda kufanya nini? Kunishtaki kwa Pilato. Niwapeleke na mimi mahakamani.
Hapana,
Maiti nipeleke maiti mahakamani.
hapana.
Unaliacha hivyo hivyo tu. Ni sana sana ya kuombea kwamba umekosea. Nahitaji kujifunza kwamba washiriki, hukutakiwa kupeleka kesi mahakamani, ulitakiwa kupiga magoti. Kama wewe unafikia hatua ya kupeleka mahakamani au kupeleka polisi, wewe ni mpagani tu kama wapagani.
Mimi jinga,
Hata kama unabeba Biblia unasema ni mchungaji, hamna kitu.
mimi mchungaji fulani alimpa mtu fulani kunipa sumu nikainywa. Nilipokuja hapa Mwanza nikasikia, nikarudi nyumbani, Mungu akaniponyesha. Na ushahidi nilikuwa nao, sikutaka. Huwa ananiangalia tu anatikisa kichwa.
Anakuwekea sumu akijua utakufa na unafanya nini?
Naendelea.
Unaishi. Ni mkono wa Mungu. Maombi ya imani yanaonyesha matakwa sahihi au sahili ya nafsi. Maombi sio mpatanishi wa dhambi, hayana fadhila au sifa yake yenyewe. Maneno yote tunayomiliki na kuyarembesha tunapoyatoa hayalingani hata na shauku moja takatifu. Maombi yaliyopangiliwa vizuri kwa ufasaha zaidi hayana tofauti na maneno ya kubwatika bwatika tu, ikiwa hayaonyeshi hisia za kweli za moyo. Nasikia jamani? Kwenye makutaniko, makusanyiko, ulishaona mchungaji akasema mchungaji fulani atuletee ombi, anapangilia pointi na sentensi, Bwana, yanawakilisha kilichoko moyoni. Bora yule anayeomba na kigugumizi, lakini anamwaga moyo wake wote kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anachoangalia ni moyo. Lakini ombi linalotoka kwenye moyo wenye dhati na makini, wakati mahitaji sahihi ya roho yanapowasilishwa, kama vile tunavyoweza kumwomba jambo rafiki wa kidunia au kuomba fedha tukitarajia tutapata, hili ni ombi la imani. Mungu hatamani pongezi zetu za sherehe za ibada ya desturi, bali kilio kisichoneneka cha moyo uliovunjika na kuhuzunishwa na hisia za dhambi na udhaifu mwingi hupata kibali kwa Baba wa rehema zote. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 86 na wa 87, Prayer ukurasa wa 60 aya 4. Yani moyo wa dhati. Kwani Mungu hajui kwamba na kigugumizi? Mungu hajui kwamba naongea kwa kusitasita? Tuweke moyo wetu kwake. Huo moyo ndio anaouangalia na atajibu maombi. Lakini wale wasomi wasomi waliopita kwenye vyuo vya theolojia, Mungu umubariki na fulani, Maneno mazuri, kwani Mungu anayataka hayo wakati mnaweka dhambi moyoni. Maombi yanamshawishi Mungu kutenda. Kwa maombi yako ya imani yenye bidii unaweza kufanya mkono wenye nguvu zote unaotawala ulimwengu ujongee. Unaweza kuwafundisha watoto wako kuomba kwa ufanisi wanapopiga magoti kando yako. Hebu maombi yapande juu kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Uwasamehe watu wako, e Bwana, wala usiwape urithi wako wakosaji, ili mataifa wasiwatawale, wasije kusema mioyoni mwao, yuko wapi Mungu wao? Mungu yuko kazini akitenda. Yeye hufanya maajabu, na ingawa yupo juu na ameinuliwa, maombi yanaweza kufikia kiti chake cha enzi. Yeye anayegeuka na kupindua juu chini mambo au kuyatangua, yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu atazingatia maombi ya toba ya imani kutoka kwa watoto wake wanyenyekevu. Review and Herald Aprili 23, 1889, Prayer ukurasa wa 61 aya ya kwanza. Mungu hawezi kujibu maombi asiyoulizwa. Wewe unahitaji afu umwambii baba yako kwamba baba naomba hiki. Sasa yeye atajibuje? Paka lazima ukitaje, Mungu naomba 1 2 3. Si uko kwenye uko siri na yeye. Unaogopa nini kukitaja? Maombi na imani vitafanya kile ambacho hakuna nguvu yoyote duniani inaweza kutimiza. Ni nadra sana katika hali zote tunawekwa katika nafasi ile ile mara mbili. Tunakuwa na matukio mapya na majaribu mapya ya kuyashinda, ambapo uzoefu wetu wa zamani hauwezi kuwa mwongozo wa kutosha. Lazima tuwe na nuru siku zote inayotoka kwa Mungu. Kristo daima hutuma ujumbe kwa wale wanaosikia sauti yake. Prayer kurasa 61 aya ya 2. Kwa maneno mengine, Mungu hazoeleki. Alivyokujibu juzi sio atakavyokujibu leo. Tunapoenda kwake tunatakiwa kwenda kwa unyenyekevu. Njia aliyotumia jana sio atakayotumia leo. Ni sehemu ya mpango wa Mungu kutupatia katika kujibu maombi ya imani, kila ambacho hangeweza kutupa endapo tusingemuuliza au tusingemuomba. My Life Today kurasa wa 15, Prayer kurasa wa 61 aya 3. Wachungaji, watumishi wasichoke katika maombi. Watumishi wanapaswa kufanya maandalizi ya moyo kabisa ya kuanza kazi ya kuwasaidia wengine, kwani walei wamewatangulia wachungaji walio wengi. Mnasikia? Walei wamewatangulia wachungaji walio.
Wengi
Nenda kwenye hata hivi vi sanctuary pale Sakira, Dar es Salaam, wapi mahali ambapo pana faragha. Mmeshawahi kuona mchungaji wa SDA akienda huko anasema wewe tutakuondoa kazini? Yaani wamekata kabisa mawasiliano, maombi yasiwepo. Washiriki wa kawaida ndio wanaenda kufanya maombi. Na mnadhani washiriki hawatabarikiwa?
anabarikiwa.
Watabarikiwa. Hata hawa walokole mnadhani pamoja kwamba wanapiga makelele masaa mengi, Mungu unadhani hawajibu?
Mungu anawajibu kwa ahadi zao. Anawajibu.
Lakini hawa walio na nuru yote ndio walitakiwa kuchukua hizo sehemu na kuwa wanaomba masaa mengi zaidi ili wapatiwe mvua za masika, lakini maombi hakuna. Wanapaswa kupigana mieleka bila kuchoka katika sala hadi Bwana awabariki.
Amen.
Wakati upendo wa Mungu unawaka juu ya madhabahu ya mioyo yao, hawatahubiri ili kuonyesha busara au ujanja walio nao, bali watamwasilisha Kristo ambaye huondoa dhambi za ulimwengu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 166, Prayer kurasa 61 aya ya 4. Dawa ya kukata tamaa au kufa moyo ni imani, maombi na kazi. Kwa wale wote waliokata tamaa, kuna tiba au dawa moja tu: imani, sala na kazi. Testimonies for the Church Volume 6 kurasa 438, Prayer kurasa 62 aya ya kwanza. Maombi ndiyo silaha ambayo kwayo tunampinga adui. Kristo ndiye tumaini letu pekee. Njoo kwa Mungu kwa jina la yeye aliyetoa uhai kwa ajili ya maisha ya ulimwengu. Tumaini ufanisi wa dhabihu yake. Onyesha kwamba upendo wake, furaha yake imo katika roho yako, na kwa sababu ya hili furaha yako imejaa. Katika Mungu ndiyo nguvu zetu. Omba sana. Maombi ni uhai wa roho. Yaani, bila damu utaweza kutembea?
Damu ndiyo nini? Ndiyo uzima wa Mkristo. Kwa hiyo maombi ndiyo uzima wako. Ukiacha maombi umekufa kiroho. Katika Mungu ndiyo nguvu zetu. Omba sana. Maombi ni uhai wa roho. Ombi la imani ni silaha ambayo tunaweza kufanikiwa kupinga kila shambulio la adui. The Signs of the Times, August 24, 1904, Prayer, ukurasa 62 aya 2. Maombi hayapotei hata ikiwa hayajajibiwa kama tunavyotarajia. Ombi la imani halipotei kamwe, lakini kudai kuwa litajibiwa kila wakati kwa njia ile ile na kwa jambo lile lile ambalo tumetarajia ni dhana tu. Testimonies for the Church, Volume 1, ukurasa wa 231 na Prayer ukurasa wa 62 aya 3. Tuko pamoja jamani? Mfariji anakuja katika kujibu maombi ya imani wakati wote na mahali pote, katika huzuni zote na shida zote. Wakati hali ya nje inaonekana kuwa ni ya giza na ile ya wakati ujao inaleta mfadhaiko, nasi tunajisikia wanyonge na peke yetu. Mfariji atatuma katika kujibu maombi ya imani. Mazingira yanaweza kututenganisha na kila rafiki wa kidunia, lakini hakuna hali au mazingira wala umbali unaweza kututenganisha na mfariji wa mbinguni. Popote tulipo, popote tutakapoenda, ye yuko mkono wetu wa kuume kila wakati kutusaidia, kutudumisha na kututunza na kutupa nguvu. The Desire of Ages, ukurasa 669 na 670, Prayer ukurasa wa 62 aya 4. Malaika hubeba maombi yetu kwenda patakatifu pa mbinguni. Malaika husikia sadaka za sifa na ombi la imani na hubeba maombi kwa yeye anayehudumu katika patakatifu kwa ajili ya watu wake, na wanasihi haki na sifa yake kwa niaba yao. Ombi la kweli hujitegemeza, humshikilia yeye aliye mkuu na kutupatia ushindi. Akiwa magotini mwake, Mkristo anapata nguvu za kupinga vishawishi. The Review and Herald, Februari 1, 1912, Prayer ukurasa 62 aya 5. Ukitaka kupata nguvu za kushinda majaribu, nguvu za kushinda majaribu, maombi. Ombi la dhati litakanyaga jitihada kali za shetani. Mwanadamu ni mateka wa shetani na kwa kawaida amejikita katika kufuata maombi yake adui na kutii matakwa na amri zake. Yeye mwenyewe hana uwezo wa kupinga upinzani maridhawa wa uovu. Ni pale tu Kristo anapokaa ndani yake kwa imani hai, akiziongoza shauku zake na kumtia nguvu kwa uwezo utokao juu, ndipo mwanadamu anaweza kujitosa ili kukabiliana na adui mbaya sana. Njia nyingine yoyote ya ulinzi ni bure kabisa. Ni kupitia njia ya Kristo pekee ndiyo kwamba nguvu ya shetani inawekewa ukomo. Huu ni ukweli muhimu ambao wote wanapaswa kuuelewa. Shetani yuko bize kila wakati, akienda huku na huko, akitembea juu na chini katika dunia, akitafuta ambaye anaweza kumeza. Lakini ombi la dhati la imani litakanganya juhudi zake kali. Kisha chukua ngao ya imani, ndugu, ambayo kwayo mtaweza kuzima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Testimonies for the Church, Volume 5, kurasa 294, Prayer kurasa 63 aya ya kwanza. Ombi la imani linashinda dhidi ya shetani. Ombi la imani ni nguvu kubwa ya Mkristo na hakika litamshinda shetani. Hii ndiyo sababu yeye anasisitiza kwamba hatuna haja ya maombi. Shetani anasema huna haja nini? Maombi, uwe bize masaa yote ili akushinde kirahisi rahisi, ndio? Jina la Yesu wakili wetu analichukia, na tunapomwendea kwake kwa dhati kwa ajili ya msaada, jeshi la shetani linaogopa. Kusudi lake linatimia vizuri ikiwa tunapuuza mazoea ya kuomba, kwa kuwa maajabu yake ya uongo yanapokelewa kwa urahisi zaidi.
Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 296, Prayer ukurasa wa 63 aya 2. Shetani akiona hata mnapanga kwamba jamani tuwe na mikesha tufanye maombi, anatetemeka, maana anajua hila zake zitafanya nini?
Tajulikana.
Hapa tulikuwa tunabishana juu ya uungu. Ukiwaambia situkae hapa chini tujadili mambo, leta hoja. Na sio hoja tu, kama kuna ubishani situfunge tumwambie Mungu tuonyeshe, kwani Mungu yuko maili 500. Lakini ukiwaambia watu tufunge na kuomba hawako tayari. Kwa nini hawako tayari? Wana roho la shetani. Tunachotakiwa ni kutulia kwa Mungu. Yaani mimi ninachoamini, katika vurumai Mungu hayumo. Katika mabishano Mungu hayumo. Ni pale watu wanapotulia kwa Mungu kwamba Mungu utuonyeshe, tumebishana, karibu tunamaliza, tunatoana ngeo. Katika utulivu ufanye nini? Utuonyeshe. Ndio Mungu atafanya nini? Atajidhihirisha. Tuko pamoja jamani? Basi nashukuru kwa muda huu ambapo tumekuwa pamoja, tunajaribu kuangalia umuhimu wa maombi. Yaani mimi ninachosema ni kwamba kwa wana matengenezo, tafadhali tafadhali tafadhali, maombi ni ya muhimu. Na kufunga ni kwa muhimu. Sio kufunga, funga hata siku moja, si ndio? Hata siku mbili, hata siku tatu. Na kama una maisha ya kuomba, kukesha, yani unasema kwamba leo nitakaa hata huko pangoni hata angalau masaa 8 nikiwa naongea na Mungu, Mungu atajibu. Tuko pamoja jamani? Na mimi nasema na narudia, kama wewe unakuja kufanya kazi ya Mungu kwa ubinafsi, simwambia asubuhi kwamba nimehubiri miaka karibu 20, nimekosa washiriki hata 100. Hawa nilio nao wengine sijui kama ni mitume. Yaani kupata waaminifu, kupata watu waaminifu walio tayari kuifia imani ni mara chache mno. Wengi wanakuja wanajitafutia kapesa. Wanajitafutia kanini?
Pesa.
Hapo wanakujaga break ya kwanza kwa nani? Kwa Jamila. Njaa, si ndio? Anataka akisha kula, mtu wa Mungu, kazi inaendelea huyo.
Nashiba anaondoka. Sawa.
Chakula. Lakini ni wangapi wako tayari kutoa kafara, yani kujitolea? Ni wachache mno. Tumuombe Mungu atusaidie, hasa kipindi hiki wakati giza linaofunika ulimwengu, tuwe watu wa maombi. Hakuna atakayepokea mvua za masika bila kuomba na kukesha. Mimi siamini hawa, yani mimi huwa naangalia wana matengenezo, na mimi ni mwana matengenezo, napeleka injili, nabatiza kwa jina Yesu. Unamwangalia ni mwana matengenezo wa shilingi 2, maombi hakuna, ni misisimuko tu. Hawa ndio Mungu atawatumia kweli? Jeshi la shetani liko well disciplined, lina nidhamu ya hali ya juu. Hata haya umeona wiki walikuwepo uchaguzi wa nini? Wa mapapa, si ndio? Kama ulikuwa unaangalia kwenye mitaa, unaona unavyotembea, wananyatia, wako disciplined, wana order.
Watu wa Mungu ndo
Watu wa Mungu ndio wanakuja na misisimuko, nadhani shetani katoto, wanaona shetani kama kakinyonga kakanyaga.
wamekuwa wajinga. Eti.
Shetani unatakiwa ujipange, yani kwenda mbinguni sio mchezo, unatakiwa kujizatiti.
Kuna mbingu za bure bure.
Tuimbe wimbo namba ngapi hapo?
Nyongeza ni kwamba ukifa,
Jamani, kuna mtu mwenye nyongeza hapo kabla hatujamaliza?
nyongeza ni kwamba tusome maandiko na kuomba na kufanya kazi na kumlilia sana Mungu, kwa sababu muda huu ni mfupi, halafu ni muda wa ajabu. Halafu shida zetu tusipeleke kwa wanadamu. Mimi nina shida, unalia. Ukisema hivyo, yani makosa, kwa sababu kuna wengine walivaa nguo za kondoo na za mbuzi na walikuwa wahitaji, lakini walikuwa na imani. Lakini sisi tunavaa, tunakula, hatujafikia kipindi hicho. Kwa nafasi tulio nayo tuitumie kwa ajili ya maombi, kusoma neno la Mungu na kufanya kazi na kuwasaidia wenye shida, kwa sababu sasa tunaishi katika kipindi cha ajabu. Unakuta mtu amepanga machungwa yake hapo hayaendi, ana watoto na nini na nini, inabidi ufike kwa yule mtu umtie moyo na kumwonyesha kazi unayofanya ni kazi ya Mungu. Nyongeza yangu ndio hiyo.
Haya, mwingine mwenye nyongeza? Na mwenye nyongeza?
Na kwa Yesu ukija unatafuta hela, hamna. Yesu hana hela kwa.
Mwingine unasikia anaropoka anasema siku hizi uinjilisti unalipa. Mnakumbuka kipindi siku hizi uinjilisti?
Unalipa.
Hamkusikia hapa?
Kuna mtu
Siku hizi uinjilisti?
Unalipa. Sawa.
Yaani unajua, ngoja mimi niwaambie.
Mimi nikiwa SDA nimefanya uinjilisti wa vitabu bila hata nauli, bila hata kujua nitalala wapi. Nikapata hela nikaishi kwa shida. Hawa watu wanakuja eti hela ya Mungu eti kuna kulipa, uinjilisti unalipa. Hiyo ni kauli ya kutoka mbinguni, kutoka kwa shetani.
Kwa shetani hakuna hela kwa hiyo.
Ni kauli ya kutoka kwa shetani.
Kwa hiyo kama hela zimeenda, asante sana, zimefanya nini? Walio wa Bwana watabaki. Walio wa Bwana watafanya nini?
Nao ni mchujo,
Na utakaso unazidi kuendelea.
Na yani hili naita ni pepeto, wache wafanye nini?
wabaki wale wa Bwana
Wapepetwe. Waliokuja kwa ajili ya kupata hela wache wapepetwe.
Hata yule alibaki mmoja naye bado kajificha atapepetwa mpaka kundi lote litabaki.
Watapepetwa, watabaki wote tu, watabaki. Yani Mungu, unakumbuka ile kisa cha Gideoni?
Wote mpaka atakao.
Gideoni, wale watakao kuwa na kunywa kama nini, maji kama mbwa, hao ndio wachukue. Wale waliokuwa na inama kabisa kunywa, wana
Wasema ngoja si tunywe tunakuwa.
kati ya yale maelfu wakabakiza hawa 300. Formula iliyotumika ni ya mbinguni, ya duniani?
Ya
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 mbinguni.
mbinguni.
mbinguni. Hii kazi ya Mungu itamalizwa na formula ya mbinguni. Hapa sasa hivi mimi mnapoona na stream kila Sabato nafanya nini? Napanda mbegu tu. Sunday leo inapotangazwa haya masomo hayana faida yoyote sasa hivi. Hivi vitabu ninavyoandika hapa watu wataviona ni bure. Wakati wa Sunday leo itakapotoka ndio wataelewa nini maana ya hivi vitabu. Watakapokuwa anasalia wapi? Chooni au kwenye handaki, eh? Na huko ana njaa ya siku tatu, anaogopa akijitokeza atamkata kichwa. Hapo ndipo atapata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie.
Namba 34.
Namba 34 unasemaje?
Hadithi kisa cha Yesu.
Oha.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyomshinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa, yote ni ya ajabu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Habari za msalaba aliposulubishwa, jinsi walivyomzika akashinda kaburi. Kisa chake cha rehema, upendo wake kwangu, aliyetoa maisha Pokee wokovu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Haya, tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.